Wafanyabiashara katika soko la Isiolo wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza vibanda vyao kwenye mkasa uliotokea usiku wa kuamkia leo. Moto huo ulichoma vibanda vya soko hilo na nyumba za makazi za TumTum katika sehemu hiyo.
Moto huo ambao chanzo chake bado hakijajulikana ulizuka usiku wa manane. Maduka kadhaa ya nafaka, maduka ya jumla na ya rejareja yote yaliteketea, huku wafanyabiashara wakishindwa kuokoa chochote. Wachuuzi katika soko hilo walilalamika kuwa serikali ya kaunti ilishindwa kuchukua hatua za haraka ili kusaidia kudhibiti moto huo licha ya kupigiwa simu mapema.
Moto ilikuja ni kama ilikuwa na maji, ilijaribu kuzima, wakashindwa, wakaenda. Baadaye asubuhi wakati moto imechomeka, ndo zimamoto amejaribu kuja kurespond. So tunaomba serikali yenye iko saizi, county government ya Isiolo, iangalie watu hapa nyuma. Kulikuwa na watu wa TumTum, watu na famili zao hawana pahali ya kuenda, walikuwa wanaishi hapo, wanalala hapo, wamechomekewa na bomao, hakuna kitu wameokoa hata kidogo.
Mzee wa kijiji cha TumTum, Abdi Mumin, alieleza kuwa hii haikuwa mara ya kwanza kwa soko la Isiolo kuteketea.
Sisi tumeongoa watoto yangu leo 12, hakuna mahali ya kukaa, hakuna mahali ya kwenda. Atusaidie tafadhali sana, atuletee Red Cross mahema, watoto yangu hakuna mahali ya kwenda.
Sisi tunaomba wafadhili wema watusaidie, kwa maana hapa ndio tulikuwa tunatoa fee ya shule, chakula yote imeungua hapa, manguo, maduka yote yenye ilikuwa hapa.
Tulijaribu kung'ang'ana kubomoa nyumba zingine, ukiona hata niko na alama, ni nyumba iliniangukia usiku nikijaribu kuokolea vitu za watu, lakini tulishindwa.
Wafanyabiashara na wakazi wa Irate sasa wanaomba serikali ya kaunti kuchunguza kwa kina chanzo cha mkasa huo na kuwapa fidia waathiriwa. Faith Chandianya, Runinga ya Citizen.